Asifiwe. Tumekuwa tuna kampeni kwa muda kidogo, tumekuwa na kampeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kampeni yetu inaenda kwa siku 40. Amen. Bwana asifiwe. Nisema kwamba Musa alienda alikaa siku 40 na saa 6. Mungu akamuonesha. Unajua Mungu alipomuonesha hapa sasa hivi ukionyeshwa kitu utakuonyesha tu mara moja sana. Unaweza ukaja na mawazo mengi mengi mbalimbali kutokana na kile ulichokiona. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kitaanza kuondoa baadhi ya vitu vingine, kitaanza kutafuta namna ya kuongoza maisha. Haleluya. Chochote kile, kiwe kizuri au kibaya, kama utaendelea kukiangalia sana, kitaanza kuingia na kutafuta namna ya kwenda kwenye misingi ili kianze kuongoza maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kama una hamu na shabaha ya kuona ya kwamba unaongozwa na Mungu, inabidi uangalie yaliyo ya Mungu. Mwanzoni unaweza usione, lakini ukiangalia kama taa inayong'aa mahala penye giza, utafanya mbele, utaanza kupambazuka ndani, maana kuna vitu vitaanza kuondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Halafu kile cha Mungu kitaanza kushika hatamu na kuongoza maisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa Musa alikaa siku 40 mbele za Mungu, akawa anaangalia kile kitu. Nisema hiyo jana. Unajua alipotoka alikuwa anajua hata kwenye yale mapazia, alikuwa anajua hii hapa kutoka hapa mpaka hapa pana urefu kiasi gani. Amen. Haleluya. Na akawa anajua ya kwamba hii ziko ngapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akawa anajua ya kwamba kutoka rangi hii inakuja rangi gani na kutoka rangi gani inakuja rangi gani. Akawa anajua yani hata yale yanayofungwa alijua kila kitu mpaka vidogo vidogo. Sasa Mungu alimwambia tu nenda kafanya kwa mfano niliyokuonyesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Yeye aliona, lakini ili wale watu, ili wale mafundi waweze kufanya, ilibidi na wenyewe waombee wapate roho wa Mungu, ili akiwaambia fanye nini wafanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini yeye ndo aliyeona. Bwana asifiwe. Na sisi tunapaswa kufika mahali tukae na kweli ya Mungu mpaka tuione kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani uanze kuiona, uanze kuyaona maisha yako kwenye hiyo. Amen. Na inawezekana.
Amen.
Inawezekana kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unaona kwa nini mwalimu asikae tu akawaambia unachora tu basi, akawaachia akasema nenda kaandike a. Watoto wangeweza kuandika, lakini ukienda unakuta sehemu nyingine wamechora tu zile a e i o u. Mwalimu si wanachoraga tu a e i o u, wanaiacha inakaa kwa miezi. Yaani ukienda shule mnaikuta iko pale, mwingine atalikuta ile nacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wanataka mpaka mtu aone mpaka ingie ndani, aanze kubadilisha namna anavyoamua. Bwana asifiwe. Ndio maana sasa baada ya pale unajua, angalia, akishaona vile, rudi nyumbani utaanza kuona kazi yake, milango, madirisha, ukuta, akiona Biblia, yani akiona hata nguo, yani yeye mradi kuna sehemu ya kuandika ataandika. Bwana asifiwe. Ameshatekwa.
Haleluya. Amen. Anakuwa ameshatekwa na a. Sasa Mungu anataka na sisi tufike mahala utekwe, yani kile utakachoona unaona ile kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulisema mara nyingi, unajua, sio mara nyingi, mara zote ukimchukua mtu ambaye labda amekulia hapa Dar es Salaam au ameishi mara nyingi hapa Dar es Salaam, bila yeye kujifunza, bila yeye kuamua, hakupanga, hakujifunza, hakuamua, anajikuta tu anaanza kuwa na makundi ya watu wa kwao, si ndio? Au mnajifunza? Ha? Haujifunzi. Bwana asifiwe. Lakini unapoona na kusikia, unapoona na kusikia, baadaye unaona na wewe mwenyewe sasa unaanza kuongea. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiwachukua labda watu ambao wamekulia Uchagani, yaani hata kama ataenda atakaa huko, atasoma, atafanya nini, akiongea msikilize. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata yani atajitahidi kweli. Mwangalie Mlai hapa. Unaona Mlai akiongea. Eh? Anaongea Kiswahili lakini unafikiri kabisa anasema sasa hapa anaongea Kichaga au anaongea Kiswahili? Ameweka tu maneno mle ndani, lakini kinachotoka chote ni Kichaga ila kwa maneno ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ulijifunza miaka mingapi? Walikwambia kwamba inabidi ukiwa unaongea ufanye hivi, ubane mdomo hivi. Sio? Walikwambia nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tulisema ya kwamba sasa tunafanya kampeni. Yaani chochote kile ambacho unaona pengine adui alikuwa anakudanganya danganya. Haleluya. Ulikuwa unajua tofauti na Mungu alivyosema, kishughulikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata kama ni kigumu kiasi gani, we anza tu kushughulikia. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe alianzia mahala pagumu sana. Lakini fikiria kama Mungu, tulishasema kama Mungu mwenyewe ni Mungu, si? Lakini mara moja tu alisema dunia ijawe na kila kitu, alafu mara moja kila kitu yani ikawa bahari, samaki wamejaa, wanyama wote, ndege. Ilitokea kitu? Hapana, alifanya kazi. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza anasema alisema, alafu ukisoma anasema siku ya kwanza Mungu alisema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Haleluya, amen. Wewe unaweza ukachagua kwamba Mungu alisema kwa muda gani, unaweza ukachagua wewe. Haleluya. Lakini mimi najua ya kwamba tuna roho ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tuamini kwa sababu hiyo tunasema. Haleluya. Na ninajua ya kwamba kama ni hiyo roho ya imani, basi tunaambiwa ya kwamba kwa kinywa mtu hukiri mpaka kupata. Kwa unamaliza lini kukiri? Unamaliza lini kukiri?
Mpaka kupata.
Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Unajua moja ya changamoto ambazo tunazo katika wokovu, tunamuongoza mtu sala ya toba, anamkiri Yesu, anapokea. Haleluya. Anakuwa ameshapokea, ameokoka, amepokea wokovu, lakini haupati ule wokovu. Unajua wengi hawajaupata ule wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani anao wokovu lakini hajaupata. Amen. Bado anaendelea, anao wokovu lakini bado dhambi inamsumbua. Anao wokovu lakini bado dunia inamsumbua. Anao wokovu lakini bado shetani anamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwa Mungu alifufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Haleluya. Akasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nadhani tulisikia mwalimu wa Kiswahili. Sasa kukiri kwenye Kiswahili nadhani ni wakati uliopo unaoendelea, si ndio?
Amina. Bwana asifiwe. Kwamba ndio anaendelea kufanya hivyo, sio kwamba alifanya, aha, ni kwamba ni kitu ambacho anaendelea. Kumbe Mungu anasema nini? Ili kuweza kupata wokovu wote ambao tunao, inabidi tufanyeje? Tuendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee kukiri, tuendelee kusema, tuendelee kutangaza. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tuendelee. Hiyo ni iko kwetu. Chukua kila, haijalishi kwamba mambo yamekuwa magumu kiasi gani, pengine ameshajenga ngome, lakini Mungu amesema neno lake linaweza. Sasa kitabu kile cha Yeremia, nimeweka neno langu katika kinywa chako ili ubomoe, ili uharibu, ili ung'oe. Haleluya. Halafu upate jenga na panda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama kuna ngome kiasi gani, silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, zimewezeshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Zimewezeshwa na Mungu. Hata kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuteka nyara fikra, kupatiliza uasi. Haleluya. Na chochote ambacho kinazidi elimu ya Yesu, chochote kile ambacho kinaenda juu ya elimu ya Yesu, usikibembeleze. Haleluya. Usikibembeleze kwa sababu chenyewe hakitakubembeleza. Yaani unajua namna ilivyo. Shetani wewe ukimbembeleza, yeye hatakubembeleza. Wewe unaweza ukamtendea mema, lakini ataiba, atachinja tayari. Amen. Kwa hiyo naona Mungu alisemaje? Mpingeni shetani. Yaani shetani ni wa kupingwa, ni wa kukemewa, ni wa kufungwa, ni wa kuzuiwa. Haleluya. Amen. Yesu mwenyewe alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ulimwengu. Haleluya. Nikwambie tu version yangu mimi ya kufanya hivyo ambayo nafanya na eneo lolote nikijua kwamba kuna uongo na naanza kushughulikia. Lakini kuna vingine ambavyo nilishajiwekea tu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ambapo tangu mwanzo tulipoanza nikasema hivi nitaanza navyo. Bwana asifiwe. Kwa mfano kwenye huduma mimi nikasema kweli moja nitaichukua na kweli nyingine nitakuwa nazitumia, lakini kweli moja kwamba Mungu amenipaka mafuta kwa Roho Mtakatifu kuhubiri maskini habari njema, kuwaganga mioyo wale waliovunjika, kuwaweka huru walioteseka, kuwafungua wafungwa, kutangaza mwaka wa Bwana. Niliamua kuchukua hiyo kweli kwa sababu niliona Yesu alianza na hii alipoanza huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Alianza na hii. Amen. Nikachukua nyingine, kweli nyingine kuhusiana na mimi kama mtoto wa Mungu, kama Mkristo. Ukweli mwingine kwamba mimi kama Mkristo tu nilikuwa nataka nichukue tu ukweli mmoja ambao nitaenda nao katika hii safari. Haleluya. Amen. Na mimi nikachukua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Nimezaliwa na Mungu. Nimepokea uwezo wa kuwa mtoto. Bwana asifiwe. Na sababu ilifanya vile kwa sababu niliona na Bwana Yesu na mwenyewe alipotoka baada ya kujitambulisha vile, kila mara alikuwa akienda anasema mimi ni mwana wa Mungu. Amen. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, akimaanisha ni yeye. Na alikuwa hatupi hayo maungamo. Bwana asifiwe. Hakuyatupa hayo maungamo. Kila mara hata watu walipokuwa wanajaribu kumhoji kwamba wewe unasema unajifananisha na Mungu, anasema hata kama Mungu, watu waliopokea neno tu anasema miungu, mimi kusema mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuwa anatetemeka, alikuwa tu yuko na ujasiri wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Akawaambia wazi wazi ya kwamba uzima ulioko kwa Baba alimpatia mwana kuwa na uzima nafsini mwake, na mwana anampatia kila mtu anayemtaka. Angalia alipokuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara ngapi sisi tunakuwa tuna ujasiri wa nini? Tunajua sisi ni watoto wa Mungu, lakini hatuna ujasiri, na ujasiri zaidi kusema mimi maskini. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.
Yaani hiyo ndo na ujasiri nayo. Kwa nini na ujasiri? Ni kwa sababu ulisikia na kuona sana. Sasa unaweza ukabadilisha, ukaanza kusikia na kuona sana vile ulivyo ndani ya Kristo. Amina. Haleluya. Lakini nikachukua tena kweli nyingine moja kwa ajili ya uponyaji. Amen. Haleluya. Nikaichukua tu moja. Na yeye Yesu alisema yeye alikuja, alikuwa anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tena. Si ndio? Na mimi nikachukua hiyo kweli. Kwamba mimi nina uzima na ninao tena. Haleluya. Kwamba yaani mimi nimeponywa na nina ziada ya uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani na uponyaji wa kutoshelezea mahitaji yangu, lakini na kwa ajili ya mahitaji ya wengine na ziada tena. Haleluya. Naomba wale wanaopokea Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Ya, lakini kwa hiyo hizo zenyewe zipo tu, nimeziweka tu hivyo. Nikipata vingine navishughulikia, lakini nikaweka hizo kwenye maeneo ya mahitaji, nikachukua kweli moja na nyingine zote, lakini nilichukua moja kwa ajili yangu. Mungu wangu ananijaza kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba hiyo sasa ndio naendelea na hata nikitembea naisema. Haleluya. Hata nikilala usiku nikishtuka nasema hizo kweli. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kwa ajili ya maamuzi nilichukua kweli moja ya kwamba nina roho wa Mungu, na amesema wote wanaoongozwa na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo nikachukua hiyo kweli, mimi ni mwana wa Mungu, ninaongozwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho yangu. Nikitaka kuamua, roho wa Mungu atashuhudia na roho yangu za kuamua. Amen.
Amen.
Nikitaka kufanya jambo, roho wa Mungu atashuhudia na roho yangu mimi nifanye nini. Kama nitataka kwenda kujibu jambo, roho wa Mungu atashuhudia na roho yangu nijibu nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa hiyo hizo tu kweli mbalimbali ambazo niliziweka tu hapo za kuanzia, mimi niliziweka kama 15 hizo za kuanzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vingine vikitokezea kwa, lakini hizo 15 hizo ni za kwangu, naenda nazo, ndo safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Bado naendelea, sio kama nimeshazipata hizo zote, hapana, naendelea na kila siku ninavyozidi kuendelea na hizo nazidi kuona namna nilivyokuwa mbali. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani nazidi kuona namna nilivyokuwa mbali. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano kama nyingine kwenye maisha yangu ya imani na ile kitabu cha Waebrania sura ya 10, si miongoni mwao wasitao na kupotea, bali miongoni mwa wale wenye imani ya kuokoa roho zao. Kwa mimi ndo najitaja. Haleluya. Amina. Nikawa naendelea tu kuisema hiyo. Sasa nilipokuwa nasema hiyo jana, nilikuwa nasema tu hiyo. Sasa ikaja nikawa nasema hiyo, nikawa natafakari kuhusiana na imani kwa imani, kumbe ilikuwa na hakika mambo yatarajiwa. Unajua Mungu akaniambia hata ili mtu aweze kuogopa lazima atarajie kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kama utarajii hautaweza kuogopa. Uwezo wa kuogopa hautakuwa. Amina. Bwana asifiwe. Unajua hata sauti hapa ikitoka ikapiga sauti fulani, labda ikatokea sauti ya mshindo fulani, kuna watu wataogopa, kuna watu hawataogopa. Amina. Unajua ziko sauti nyingine, mara ya kwanza unapoisikia unaogopa, si ndio? Sababu ulikuwa unatarajia itakuwa na madhara. Kama ukipata uhakika ya kwamba haina madhara, ikirudia tena ile sauti hauiogopi, si ndio? Lakini ile ile ilikuogopesha mara ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo pia kwa namna maisha yetu yalivyo, kama ukiwa na uhakika ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia, chochote cha dunia kikija hautakiogopa, kwa sababu utakuwa na uhakika ya kwamba hakina uwezo wa kuleta madhara kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kama huna uhakika ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kiasi gani, ikitokea utaogopa.
Kwa sababu utatarajia ya kwamba ina uwezekano ikasababisha shida fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Utaanza kuogopa. Na kama mtu akikwambia, niliwahi kusema siku nyingine hapa, kuna moja tulikuwa tuna semina, tulikuwa tunaandaa semina. Baada ya kufanya maandalizi tukachelewa sana kumaliza, nikaondoka kwenda nyumbani. Nilikuwa nakaa kule Afrika, nikashukia pale Jogoo. Nilipoanza kupanda, nimeenda tu mbele kidogo hapa karibu na ile njia kutoka Fernandez, mara wakaja watu wana mapanga, watu wengi kama saba hivi, nainua mikono juu, huko na mapanga yao, nikainua mikono juu, wakachukua vitu. Na ilikuwa ni kwa sababu sikumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu mpaka kuondoka Roho Mtakatifu aliniambia nisiende. Kwa hiyo niliondoka pale nikaacha vitu vyote, nikaondoka tu na nauli, na nilikuwa na nauli na simu na funguo, basi vingine vyote niliacha. Kwa wakachukua simu na nauli, nikamwambia sasa funguo nipatie kwa sababu naenda nyumbani. Kwa akanirudishia hiyo funguo, nikaenda. Ilikuwa kama vile yameisha. Nikaenda nyumbani nikarudi. Siku ya pili yake nikaenda daladala nikaenda kushusha pale Jogoo. Kila siku nilikuwa nashuka pale, sikuwahi kuogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ilipofika tu amepita pale interchange kwa kushuka Jogoo, gari imesimama pale Jogoo, sijashuka. Yaani naogopa kabisa kushuka, naangalia hivi naogopa. Kwa nini? Sababu kulikuwa kuna taraja kutokana na kitu nilichopitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe wale walikuwa ni watu labda wamekuja tu siku ile, lakini kwangu ikawa kama vile ndio wako pale pale. Nikaenda nikashuka pale Afrikana, nikaenda nyumbani. Sasa ilikuwa muda umeenda hivyo, nilikuwa napandisha ile Afrikana njia ya kwa tunaona sasa. Ndio ilikuwa ya vumbi na kuingia bodaboda hamna. Unaona kuna taksi pale ilikuwa pale. Kwa hiyo hamna bodaboda, hamna bajaji, ilikuwa taksi pale. Kwa hiyo tunatembea. Natembea hivi napandisha. Yaani naenda hivi, naona kama wale watu wamekuja hivi. Nimeenda nikafika hapa iko hivi kwa nani Vibrant. Na Vibrant pale ilikuwa zamani, lakini sijui ya jamaa. Kwa kuna shule nyingine pale kabla wapi. Nikafika pale, yani vitu ndo hapo nimekimbia. Yaani nimekimbia na nimekimbia mpaka nafika nyumbani. Hakuna aliyenifukuza. Lakini sasa nilipofika nyumbani, sasa mbona nateseka? Bwana asifiwe. Mungu akaniambia waovu wanakimbia wasipofukuzwa na mtu. Haleluya. Ile kitu naona lilikuwa kali mno. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio jibu Mungu aliniambia, waovu wanakimbia wasipofukuzwa na mtu. Kwa hiyo Mungu akaniambia wewe umeamua kuishi kiovu. Basi ndio ilisolve ile jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilisolve ile jambo kwamba mimi sio mwovu, siogopi. Haleluya.
Amen.
Mabaya hatanipata mimi. Nikaanza mimi sio mwovu, kwa hiyo siogopi, sitakimbia. Unajua unaanza kutembea nashuka pale, ushuka pale, leo mimi sitakimbia. Natembea hivi kwa jamii wataniona na Mungu. Na napita njiani mimi ndo najisemesha hivyo. Wakiwa watakutana na Mungu hapa mzee. Njia wewe kama hujakutana naye hutaweza kukiri njia nzima. Utakuwa unaenda tu hivyo unawaza mawazo mengine. Lakini ukikutana na mambo hayo utapata tu ukiri wa imani. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Amen. Mpaka ilibidi nishughulikie ndio ikaisha. Ikaja ikatokea tukio jingine tena. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye. Alikuwa mtumishi wa Mungu, tulikuwa naye, tunatumika naye. Alikuwa anaitwa Pastor. Pastor namkumbuka. Alikuwa machachari, mwinjilisti machachari kweli. Aliwahi kumuongoza mtu sala ya toba kwa upanga. Amemshia upanga, yaani wewe amua kuokoka vinginevyo kata kichwa chako. Akapiga magoti. Ni mwinjilisti yeye. Yeye alikuwa ni mwinjilisti. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa hiyo siku watu walikuwa wameenda alipokuwa anakaa.
Waliruka ukuta waje kuiba mle ndani. Yeye akawaona wanavyoruka ukuta akatoka na upanga. Waliporuka tu chini na meza kwa upanga. Ehe. Sasa amueni. Mnaokoka au mimi naokoka? Watafanya nini? Mbona hata atafanya nini pale kwenye dhambi? Hata kama hajapanga kuokoka, atapata vyote anapomwangalia. Kama kwenda kaongoza sala ya toba, akawaongoza sala ya toba, akaanza kuwafundisha siri na kuwaambia nendeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa yule ndugu bwana akafariki. Sasa ikatuka kanisumbua sana. Kalinisumbua sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kalinisumbua. Yaani ikawa sasa nakumbuka siku nyingine wakati kabla hajafariki alichukuliwa na ambulance kutoka hapo kwenda hospitali. Ikawa yaani ambulance ikipita nahisi kama pengine kuna mpendwa mwingine amechukuliwa huko. Yaani ilikuwa inakuja tu hivi naanza kuogopa. Bwana asifiwe. Kaka nisumbua. Tukaenda mpaka kwenye kwa ajili ya kumzika kule Mara kwa mama. Kaka nisumbua sana. Ikabidi nitafute kweli ya kushughulikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipopata kweli, iliisha. Haleluya. Amen. Unajua kuna uongo mwingine inawezekana unaendelea nao tu kwa sababu haujaamua kuweka break na kuamua kuchukua kweli ya kushughulikia. Amen.
Amen.
Awamu hii hapa usibakishe hata kimoja.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Si wako watu ambao hela ikiisha hofu inayotokea hapo ndani. Wako hata watu wengine kama hela imeisha hata ndoa inakuwa hatarini. Si wapo? Si ndio? Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aliniambia akasema, kwa kweli, yani sikuwa nimemjua mke wangu mpaka tulipoishia. Yaani tulipoishia ndio nikaanza kumjua, kumbe huyu ni wa aina hii. Siku zote alikuwa anajua ni mtu wa Mungu, mtu wa rohoni, wanaenda mbinguni. Lakini baada ya hela kuisha, nikagundua akasema, kumbe hapa mimi sina uhakika kama huyu mwenzangu anaenda mbinguni pia wala. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa anapiga magoti kuomba. Anapiga anamwambia, wewe unaomba nini? Naweza tafuta hela. Akasema, sijawahi kutarajia mambo kama haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikamwambia, si wewe mwenyewe ulimwambia unampenda, ulikuwa unawaza nini? Upendo ushindi. Amen. Bwana asifiwe. Unaendelea kumpenda hata kama ana kufanya hivyo. Ndio upendo, sio ule upendo ulio mwaida au ulikuwa unawaza upendo huko. Bwana asifiwe. Okay, lakini akasema haikuwahi kutokea wakati mambo yako kawaida. Ilikuwa akimwona anaomba hivi naye anakuja anaomba wote pale. Anaomba mpaka analia kabisa anaomba. Nashangaa yuko wapi yule mtu wangu ambaye tulikuwa tunaomba mpaka analia. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimekusimulia tu hadithi ambayo nilisimuliwa na mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengine wanacheka kwa sababu mimi nakwambia kwamba nilisimuliwa hiyo habari. Amina. Haleluya. Ya, lakini inategemea tu umeweka wapi moyo wako. Kama hujauweka kwa Mungu, kitu kitakusumbua. Haleluya.
Amen.
Hata maamuzi ya watu pia yatakusumbua. Kama moyo wako hauko kwa Mungu. Mtu anaweza kaamua kitu, wewe ukaanza kusumbua. Lakini kama moyo wako uko kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Haijalishi hata kwenye bonde la uvuli wa mauti hautajiandaa kwa mabaya. Lakini kama moyo wako hauko kwa Mungu, hauko kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni nini? Unaweza kwenda kuandika hata wosia. Bwana asifiwe. Au nyimbo zile zamani alikuwa anaimba. Sijui baba mmoja alirudi kutoka safari ya mbali. Sio kifo kimeinuka ile na ikabili. Sio hizo, sio nyimbo za watoto wa Mungu. Amen. Nyimbo za watoto wa Mungu ni nini? Kama Ayubu, hata pasipo mwili bado niko salama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ujasiri wa watoto wa Mungu, ya kwamba hata kama nitaharibiwa nikawa sina mwili, mimi bado niko salama. Amen. Haleluya. Wewe unawaza hapo shetani anaona kama alikuwa anafikiri kwamba akileta Akaharibu mali zote, akaharibu mwili ndio amepata. Anakutana na mtu anasema, wewe haribu tu, hata mwili ukauharibu kaisha kabisa, bado mimi niko sawa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Kama mtu umeokoka unapaswa kuwa hivi. Sio kwamba ni mtu umeokoka kakitu kadogo tu unapata. Kakitu kadogo tu na yaani unachanganyikiwa. Wako watu wengine ambao kitu kidogo tu shetani anawapitia tu. Amepitiwa na shetani. Yaani wako watu wana maisha haya. Kakitokea kitu ameshapitiwa na shetani. Kakitokea kitu. Kwa nini unapitiwa tu na shetani usipitiwe na Roho Mtakatifu? Amen.
Amen.
Kuna nini ambacho kwa nini yani ukibana kidogo shetani anakupitia. Ukipiga kona hii shetani anakupitia. Alinighafilika tu. Shetani alinipitia tu. Ni ibilisi. Mungu ufalme gani? Haleluya. Amen. Kwa nini usio kwenye ufalme ambao kidogo tu Roho Mtakatifu amekupatia neno la hekima. Kidogo tu Roho Mtakatifu amekupatia neno la maarifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa hiyo nasema tu hivi ili kwamba kila mmoja weka bidii kwenye hiyo kampeni. Amen. Weka bidii kwenye hiyo kampeni. Shughulikia kama kuna uongo wowote umepita kwenye neno. Yaani wewe ushughulikie. Unajua ukiisha kushughulikia uongo ndio utakuja kuona thamani ya uhuru ulionao. Wengi hawaoni thamani ya uhuru wao. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna uongo mwingi wanaendelea kuishi nao. Kwa hiyo wamekuwa kana kwamba watumwa, kumbe wako huru. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kabisa. Yuko mtu mmoja aliwahi kuniambia ameokoka. Akaniambia, mchungaji, mimi siwezi kuamini. Kabisa, mimi siwezi kuamini. Haleluya. Yaani imekuwaje mtu ameokoka anasema hawezi kuamini? Ni kwa sababu kuna uongo mwingi sana ameshauamini. Kiasi kwamba umeshachukua nafasi hata akiona kweli ya Mungu anabaki na kile kile alichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wako watu ambao tayari wameokoka, lakini kwa sababu wamebaki sana kwenye uongo, hata wakiona neno la Mungu linasema ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wanasema hapana. Mimi najua hii kama hapa duniani, kama mengine ni neno tu. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba kama wewe umeokoka, sio kwamba wewe una uwezo wa kutenda dhambi. Hauwezi kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Unaendelea kutenda dhambi kwa sababu tu umedanganywa. Amina. Haleluya. Kwa sababu tu umedanganywa. Wewe ukiangalia kwa mfano wewe kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura 4. Wale watu walikuwa wanasema siku na manabii wa uongo, wakaleta hiyo taarifa ikawa ni kama kitu inawaogopesha. Lakini jibu la Mungu ilikuwa ni nini? Mnaweza mkapima hizo roho. Kama inatoka kwa Mungu au la. Kama inamkiri Yesu inatoka kwa Mungu. Kama inamkiri Yesu inatoka kwa Mungu. Kama lakini ninyi mnatokana na Mungu na ninyi mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo kanisa lilikuwa liko kwenye taabu, wanasumbuka, wanateseka. Haleluya. Amina. Hata tabia zao zikabadilika, wakawa na tabia ambazo hazikuwa sawa ile kanisa, kwa sababu tu ya roho za mpinga Kristo ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa nini zile roho ziliweza kufanya kazi kwenye maisha yao? Kwa sababu hawakujua ukweli ya kwamba kuna mkuu ndani yao kuliko aliye huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mungu wetu anatupenda sisi, tumezaliwa na Mungu. Ukweli, kweli ya kweli ya kweli ya kweli ya Mungu ndio ufunguo wa maisha ya Mungu. Alisema Bwana Yesu mwenyewe alisema, aliwaambia watu walioamini kama sisi. Haleluya. Hiyo sio kwa ajili ya watu ambao hawajaamini. Unajua hata watu wasioamini, sema ukweli utakuwa huru. Wewe kama mtu hajaamini, tafadhali wakati mwingine asiseme ukweli. Haleluya. Walioamini. Amen. Hiyo ni neno kwa walioamini. Akasema neno langu likikaa ndani yenu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtanifahamu kweli. Haleluya. Na kweli itawaweka huru. Sio kwamba tu utafahamu kweli kweli itakuweka huru. Hamna. Siko kweli nyingi sana watu wanazifahamu lakini hazijawaweka huru. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno halijakaa ndani yao. Haleluya.
Amen.
Na wengine neno limekaa ndani lakini hawajachukua hatua ya pili ya kuwa wanafunzi wa ile neno. Amen. Inabidi neno likae ndani yangu, halafu mimi nikubali ile neno linifundishe, liniongoze, lisimamie maamuzi yangu.
Amina. Hata kama mimi neno lile ninalo ndani, halafu maamuzi yangu nafuata mwili, sitafahamu kweli. Haleluya. Kama neno liko ndani yangu, maamuzi yangu nafuata ripoti ya daktari, sitafahamu kweli. Kama neno liko ndani yangu ndio, lakini maamuzi yangu nafuata kabila langu au ukoo wangu au watu wa kabila yangu wanafanyaje. Bwana asifiwe. Sitaifahamu kweli. Inabidi lile neno likae ndani, halafu nianze kuwa mwanafunzi, yani nijifunze aya ya neno. Kwamba neno linasema fanyeni, kanyaga hapa na kanyaga. Yaani hiyo taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Nenda hivi naenda. Bwana asifiwe. Nikianza kufanya vile, ndio nitajua kweli. Ndio nitajua ukweli kuhusiana na hiyo jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tunakumbuka wana Israeli wametoka kule wamefika pale Kadesh Barnea. Kuna watu ambao wote walikuwa na neno. Kwa sababu Mungu aliwaambia wote kwamba na waokoe kutoka huku niabudu jangwani niwaingize kwenye nchi ya maziwa na asali. Wote walikuwa. Haleluya. Lakini kuna wawili tu ambao wenyewe ile neno wakaliweka wapi? Ndani yao, na wakaruhusu liwe linasimamia maamuzi yao. Wengine walikuwa na ile neno, lakini walipokuwa wanaenda kwenye maamuzi wanaamua kwa kadiri ya vile vitu wanavyoviona na hisia za mwili yao. Lakini Yoshua na Caleb wenyewe wakachukua lile lile neno wakasema tumeyaona majitu, lakini tunachojua Mungu alisema anatuingiza kwenye ile nchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tumeona Wanefili, lakini tunajua tu Mungu alisema anatuingiza. Lakini wako wengine walipoona Wanefili hawakuona kama inahusika na ile ahadi Mungu amewapatia. Ndio mara nyingi tunakuwa hivi. Tunapoona tatizo tunakuwa na kwamba hatujawahi kupokea neno lolote. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu alipotoa maagizo haya kwa mtu yeyote yule ambaye ana wajibu mkubwa mbele yake, kama Joshua alikuwa na wajibu mkubwa kuwaingiza watu kwenye nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Inawezekana ulikuwa na wajibu mkubwa wa kuingia labda kwenye jukumu fulani, au wa kutekeleza jukumu fulani, au wa kuamua maamuzi fulani. Ushauri wa Mungu au njia ya Mungu ni ile ile. Alisema neno isiondoke kinywani mwako, halafu tafakari maneno yake mchana na usiku, angalia kufanya kama ilivyoandikwa. Akasema utafanikisha njia yako, halafu utastawi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo amesema haijalishi njia ikoje, bado utafanikisha hiyo njia na utastawi sana. Amen. Hiyo ni kama tu inavyokuwa kwenye formula ya hesabu, sijui pi r nini. Wewe pi iko pale, wewe ukiweka tu pale radius, basi unapata eneo. Haleluya. Amen. Na ndio hiyo hiyo kwamba anasema kama neno, ukichukua neno la Mungu ukawa unalisema, halafu ukawa unalitafakari, ukalifanyia kazi, anasema chochote utakachofanya kitafanikiwa na kitastawi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa naomba tu kila mmoja ingia kwenye hiyo kampeni kwa nguvu zote, kwa bidii yote. Baba yetu Mungu wakati anaumba, naye jipatie hiyo kampeni. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza alisema, ikawa siku ikawa jioni. Ilipofika siku ya pili aliendelea kubaki kulala. Bwana asifiwe. Siku ya pili tena akasema tena, ikawa siku ikawa jioni. Siku ya tatu tena, siku ya nne tena, siku ya tano tena, siku ya sita. Haleluya. Mpaka alipoona imekuwa njema sana, si ndio? Ndio akapumzika. Bwana asifiwe. Sasa wako watu wengine ambao wanajua kwamba oh, najua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa maskini kwa ajili yangu ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Na Yesu amefanya mimi niwe tajiri. Akishasema vile, akilala anaamka saa 4 asubuhi. Ona ndio utajiri utadondoka. Ndio unafikiria vile. Hapo sasa umeshaingia kuishi maisha ya uongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeingia kuishi maisha ya uongo. Ni mkono wenye juhudi ndio anaotajirisha. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia anasema Yesu alitukomboa kutoka katika laana. Hiyo hauhitaji kufanya kitu. Amen.
Akasema ili baraka zipate kufika.